Amepongeza uamuzi wa serikali wa kujumuisha rasmi elimu ya madrasa na duksi katika mfumo wa elimu wa kitaifa wa Kenya na kutaja kuwa ni hatua ya kihistoria na ya kuleta mageuzi katika sekta ya elimu ya dini kwa watoto nchini. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa madrasa ya Al Najah, Weitan alibainisha kwamba utambuzi huu unaweka ufunzaji wa mapema unaongozwa na dini na usawa wa mifumo mingine ya msingi ya elimu, jambo ambalo litakalomtengeneza kijana wa Kiislamu kupitia misingi ya kidini.
President declared that Madarasa and Duksi will be integrated in the educational system of the Republic of Kenya. The Madarasa and Duksis will be integrated in the educational sector of the Republic of Kenya, just like any other. And the recently concluded budget, which we concluded as the members of parliament, just recently, a few days ago, the president has given budget and parliament has allocated budget to the madrasas and duksis. Meaning our madrasa teachers, our duksi teachers will be paid by Teachers Service Commission from now. That is a great development. That is a great achievement. And we would like to appreciate our president. This is not easy. No one has ever taken that step. No one has ever thought of even that. You know very well that our teachers are paid poorly. Our madrasa teachers, our duksi teachers, are paid poorly. When it comes to the construction of madrasas and duksis, we normally just use well-wishers, contributions, fundraisings. That is how we have been doing our madrasas and our duksis, which we are not able, because this is a system of its own.
Naye waziri wa utalii Rebecca